Katika watu ambao wamehudhuria, nimekuambia tupo na rais mpya wa Chuo Kikuu cha Dodoma, ndugu Tryphon Mwinuka. Ameshinda kwa kishindo na yeye yuko hapa, amependeza kweli kweli. Tunaweza tukaongea naye mawili matatu. Mheshimiwa, habari yako?
Salama, habari?
Ah, salama. By the way, umependeza sana mheshimiwa.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Ni una mtu maalum wa kukuvesha au ni wewe mwenyewe umesema leo kwa mabinti zangu ambao naenda kushinda lazima nitupie hivi?
Naam, ni mimi mwenyewe tu.
By the way, hongera sana kwa kuwa rais wetu mpya wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Hongera sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Na unawaahidi nini hasa sisi wana Chuo Kikuu cha Dodoma, unatuahidi nini katika uongozi wako ambavyo unahisi kwenye uongozi mwingine uliopita kuna kitu hawakukifanya? Unatuahidi nini hasa sisi wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma?
Natambua kwamba wakati tunadailiwa ni taaluma ilituleta hapa, lakini pia natambua kwamba kuna vipaji mbalimbali au talents ambavyo mtu pia yuko interested sana kufanya tofauti na mazingira ya kitaaluma. Kwa hiyo ni kwenda kukitangaza chuo kupitia hizi vitu ambavyo viko nje na taaluma, basi wakapate platform ya kuonekana kama ambavyo mnavyoona Miss UDOM inakuwa ni sehemu kubwa sana kwenye matukio ya Dodoma na inakuwa ni nafasi kubwa kwa wanafunzi kuonesha basi yale ambayo tofauti unaweza kuyafanya vizuri tofauti na taaluma. Kwa hiyo serikali 2022-2023 inaenda kuongeza vipaumbele haswa katika swala zima la michezo na burudani, ikiwemo masuala mazima hata haya wana mitindo.
Kiufupi mimi ni kuache uende ukaangalie mambo yote ambayo yameendelea huko ndani. Karibu sana na umependeza sana.
Nashukuru sana madam, pia umependeza mno.
Thank you. Siku hii ya leo hapa katika ukumbi huu wa Royal Village ambako mambo ya kimeumana sana huku, kama hujafika basi wewe utakuwa una yako. Nipo na presenter wa kike ambaye anakuja kwa kasi sana, anafanya vizuri sana Dodoma. Event nyingi tunamuona. Huyu ni presenter Noe. Bwana presenter Noe, njoo tupige mastori moja mbili tatu. Mambo vipi?
Sare ni aje?
Fresh sana. Naona kama lafuzi mtu achoga choga fulani hivi.
Amna, bahati mbaya sijawahi kuishi Chuga.
Kabisa.
Yeah, for real.
By the way, umependeza sana siku hii ya leo.
Thanks a lot.
Wewe ni presenter hapa ambaye sasa hizi unakuja kwa kasi sana hapa Dodoma. Ni kitu gani hasa kimekuinspire mpaka wewe umeamua kufanya kazi hii ya upresenter?
Vitu vingi nadhani the way ambavyo watu waliotutangulia kwenye industry walivyokuwa wanafanya. Wamefanya vitu vingi vizuri ambavyo vimefanya tumepata nguvu ya kuwaambia wazazi kwamba najua mimi nataka kuwa kama mtu fulani. Kama wangekuwa wanaiaibisha tasnia kwa namna moja ama nyingine, maana yake tusingekuwepo hapa, umeelewa? Kwa hiyo tuna appreciate waliotutangulia kwenye industry kufanya kitu kizuri ambacho kimetufanya tunapeleka kama reference nyumbani kwamba mimi nataka kuwa kama Fatuma Nyangasa kwa sababu yuko kwenye mwenendo huu na huu na huu na huu.
Ni presenter yupi hasa wa Kitanzania ambaye amekuinspire sana ili unasema mimi najiona pale, namuona Noe pale? Ni presenter yupi hasa Tanzania ambaye anakuinspire?
Hii itakuwa kama surprise kwa kila mtu kwa sababu mimi mtu aliyeniinspire kufika hapa ni DC wa Kigamboni sasa hivi, Mheshimiwa Fatuma Almasi Nyangasa. Yeye ndo mtu pekee ambaye amenifanya mimi nimesema nataka kuja kuwa kama yeye, umeelewa? Japokuwa mimi ni presenter wa entertainment, though naweza kuswitch, lakini ukimtazama mheshimiwa ambaye ni DC wa Kigamboni sasa hivi Fatuma Nyangasa, yeye alikuwa anasoma habari sana sana ama vile vipindi ambavyo sisi tunaita serious program, umeelewa? Kwa hiyo lakini ni mtu ambaye mimi aliniinspire kufika hapa. Labda nilikuwa napenda kusoma habari, lakini the way teknolojia inavyokuwa na maisha yanazidi kuwa, tuna switch kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yes.
Mimi nikikuangalia wewe kila siku mimi namuona Salama Jabiri ndani yako. Yaani kila siku kuanzia swaga, kuanzia sauti, kuanzia muonekano, namuona Salama Jabiri ndani yako. Hii comment unaichukuliaje wewe?
Sijajua unaniona kwa upande gani kwa sababu mimi sijafanana na Salama. Sasa sijajua wewe umeniangalia kwa upande gani ukaona niko kama Salama.
Bwana umetisha kinoma noma. Saizi unafanyia kazi media ipi sasa ambao unafanya kazi saizi?
Mimi nafanya kazi Radio Best Dodoma na kanda ya kati, nizungumzia CFM, tunasema simply the best. Unajua ukizungumzia CFM unajua ambacho nakimaanisha. Tunateka na vijana, tasnia, burudani na kila kitu. Kwa hiyo CFM ni sehemu ambayo mimi ndo naifanyia kazi sasa hivi. Kipindi changu ni saa 8:30 mpaka 11 kamili za jioni, kinaitwa Big Fuse, umeelewa? Niko pale na mtu mbadi anaitwa Bonda Mashine, lakini tofauti na hivyo mimi nafanya countdown, nahesabu ngoma 20 bora ambazo zinafanya vizuri Dodoma na Tanzania kwa ujumla, Jumapili saa 5 kamili mpaka 7 kamili za mchana.
Bwana tunamuona Noe ndani ya miaka 5 wapi hasa? Yaani tunasema miaka 5 ikifika hapa Noe atakuwa mbali sana. Tunaona wapi ndani ya miaka 5?
Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kudra zake nadhani tutakuwa mbali sana kwa sababu tuna aim vitu vya mbali. Unajua zile ukishakuwa unafanya kazi sehemu ambayo ina brand na wewe unafanya brand na unajua unachokifanya, maana yake lazima ujione mbali, umeelewa? Kama ulivyosema mara kwanza kwamba ukitafuta watangazaji watano Dodoma wakali, mimi nadhani niko pale namba 1, au unanibishia?
Ah, ipingwi hiyo. Mimi ni nani nipinge? Ya nini?
Yeah. Yes.
Bwana, asante sana kwa muda wako bwana. Eneo hii hapa.
Thanks a lot.
Kaburudike huko ndani.
Asante sana pia kwa interview hii. Hii ni kubwa sana kwangu, maana yake mnaona jitihada zangu, mnaona pia kazi ambazo nazifanya, na ndio maana mmeamua kuni bless na hichi kitu ambacho ni kikubwa sana kwangu.
Yeah.
Thanks a lot.
Salute sana.
Thanks.